Yuda ilikuwa na vita na mfalme wa Ashuru.
Judah was fighting against the Shunammite king.
Mfalme wa Ashuru siku nyingine akapigana miji mingi akaiteka ya Yuda.
The king of Assyria was fighting against many cities,
Lakini Yerusalemu anapokaa mfalme hakuweza.
but the king could not stay.
Siku moja huyo mfalme wa Ashuru akampelekea barua Hezekia mfalme wa Yuda.
One day the king of Assyria took a letter to Hezekiah, the king of Judah, and told him that you are boasting about your God, that he is a true God,
Akamwambia, wewe wajidai na Mungu wako kwamba ni Mungu wa kweli, anayekwambia huyo Yerusalemu hatutaitia mikononi ni nani?
who tells you that will not captivate Jerusalem.
Tutaitia mikononi pamoja na huyo Mungu unayemtumainia huyo, hata kuokoa tutaitia mikononi.
We will take it together with that God you are hoping in. He will not save you.
Akatishika.
And he was afraid. He was afraid.
Akatishika Hezekia, na ni mfalme wa Israeli.
And he was the king of Israel.
Akatishika na barua hili.
He was afraid by that letter.
Akaomba, hey Mungu wa Israeli.
He prayed to God.
Amen.
Amen.
Akaomba kweli Mungu tuliye kuona Misri, lakini ombi la matisho.
He prayed to God. God, we saw you in Egypt, but he was afraid.
Ameogopa, hakupendeza Mungu.
He had feared. He did not please God.
Mwisho akaambia watumishi wake,
At the end, he told his servants
tutawashinda hao Ashuru.
that we will defeat them, we will defeat the Assyrians.
Sasa anaongea hivyo si kwamba anatumaini ya Mungu.
So he's saying that, not because he's hoping in God.
Akasema mimi na magari mengi na farasi wengi, tutaenda tukanyage mji wao na mito yao nitaikausha kwa miguu yangu.
Say that I have many chariots and many horses. We will go into their city and I'll drive their trees by my feet.
Wewe una miguu ya kukausha mito?
So you have feet that can drive the rivers.
Akaongea misemo ya kujitumainia magari yake na uwezo wake.
He spoke the hoping in himself, in his chariots and his power.
Akaacha kukiri Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka kwamba ndiye atamuokoa.
And he stopped confessing the God of Abraham and Isaac, that is the one who will save him.
Mungu aliyeokoa kutoka Misri kwa nguvu nyingi.
The God who saved them from Egypt with a lot of power.
Ndio maana hakupendeza Mungu.
That's why he did not please God.
Hakupendeza Mungu.
He did not please God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwoga.
A fearful person.
Amen.
Amen.
Anayetegemea haki zake.
One who depends on his rights.
Ndio Mungu akamwambia, Isaya akatuma akamwambia, we hutapona na shida yako.
That's why God told him, Isaiah told him, you will not be healed from your problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakufa.
You will die.
Akamlilia Mungu.
And he cried unto God, it's true I've made a mistake by fearing, but behold, Lord, all the days I've walked uprightly.
Ni kweli Bwana nimekosa kwa kuogopa, lakini angalia Bwana, siku zote nyingi nimenenda katika haki. Na Mungu akaangalia akasema ni kweli.
And God looked at it and it was true.
Akatubu.
He repented.
Nisamehe, nimenenda katika haki.
Forgive me. I've walked uprightly.
Je, utaniangamiza kwa kukosa, kwa kuogopa?
Will you destroy me for making a mistake, for fearing?
Nisamehe.
Forgive me.
Akasamehewa, akatengeneza ya kwa.
And he was forgiven. He amended the former things.
So kuna mtu kusimama alafu rudi nyuma kwa mawazo, kwa misemo, hukumu ije.
So there's someone standing and going back in your thoughts or in utterances, the judgment to come. When you are enabled
Unapojaliwa
to return, God saves you.
kurudi, Mungu anakuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Unapojaliwa kurudi, moyoni ujaliwe toba ya kumrudia Mungu, kujua Mungu niliyemuona, nilimuona maana nilimwekea yeye tumaini.
When you are enabled to return, in your heart you are enabled the repentance and returning to God, knowing that it's God you saw. I saw him because I set my hope in him.
Nilimuona maana alikuwa tegemeo langu.
I saw him because he was my trust.
Lakini mahali ukafika ukategemea mali zako, ukafika mahali ukategemea mali zako zitaniokoa.
But you got to a point and trusted in your wealth. You got to a point and trusted that your wealth will save you.
Shida ikinipata naweza peleka watu wangu kokote kule wapate uzima, wapate amani.
When a problem gets me, I can take my people anywhere to get their life and get peace.
Umeacha kutegemea Mungu uliyemuona, umerudi kutegemea uwezo wako na nguvu zako na fedha zako.
You stop trusting in God. The one you saw, you are now trusting your power and your strength and your wealth.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bas.
That is it.